Elijah ameketi kuanzia asubuhi. Alikuwa na Samsung ama alikuwa na iPhone? Elijah ako na iPhone. Sema okay. Hey, fanyeni haraka, ombeni haraka. In the kingdom, supernaturally. In the kingdom, in the kingdom. When Elijah meets them, Elijah tells them, don't worry. Let us go to the mountain. Let us not quarrel. Si mvua kuna. Yes, leo hatutaita mvua. Si mvua imewashinda kuleta. Hey. Na juu mbinguni huwa kunatoka mvua peke yake. We are going to do another thing. Moto ushuke. Moto. Moto huwa inatoka ardhini, haitoki juu. Juu ni mvua. Yes. We are going to do it reverse osmosis. Inaitwa hivyo. Yes. Ni hivyo. Ulisoma hiyo. We are going to do it the opposite. Instead of rain falling, let fire come. Whoever will command heaven to produce fire, his God is Jehovah. Let us not call rain. Oh, we are not going to celebrate rainmakers. We are going to celebrate fire makers. Let us do the opposite. And they bring their sacrifices, and Elijah tells them, do the first one. Na wamekusanya na wanaimba. 850. The 450 prophets of Baal and the 400 prophets of Asherah. Wanaabudu, oh, Mungu wetu tusikie, Baali tusikie, Baali tusikie. Elijah ameketi kuanzia asubuhi. Alikuwa na Samsung ama alikuwa na iPhone? Elijah ako na iPhone. Sema okay. Hey, fanyeni haraka, ombeni haraka. Elijah ako na iPhone. Anaangalia. Ombeni haraka, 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 haraka. Endeleeni haraka. Kwani Mungu ameenda wapi? Ameenda safari. Jaribuni kuinua sauti. Hawezi kusikia. Okay. Oh. Elijah akaona, kwani ile kipindi ilikuwa wapi? Ile news ya saa 1 ishapita. He is not worried. Hey, ni saa 5. Fanyeni haraka, huenda ameenda msalani. Alikuwa anajisaidia. Ongeeni na yeye haraka. Fanyeni haraka, fanyeni haraka, fanyeni haraka. Okay. Bado anaangalia, okay. Elijah anaangalia emails. Email, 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 email wameweka wapi? Oh, email. Okay. Watu wa DSTV wanasema enjoy 3 days of free viewing on DSTV. Okay, hayo. Hiyo ni Elijah anaangalia email ametumiwa na DSTV. Okay. What was an open window? Okay. It is 72 hours of endless entertainment on us. Okay. Hiyo ndio email ya DSTV. Okay, hakuna email nyingine. Hii ni saa 6. Kwani ameenda wapi? Huenda amelala. Kwani huyu Mungu wenu analala? Nitawasubiri hapa mpaka saa ngapi? Ongeeni na huyo Mungu, muamsheni, fanyeni haraka.
Inua sauti. Elijah akaingia kwa TikTok. Akaona TB Joshua ndio huyu. Be loose in the name of Jesus. Elijah anasema huyu ni mwenzangu huyu. Huyu mwenzangu. Ai. Si nakwambia Elijah alikuwa anaona huyu TB Joshua. Anaona kwa YouTube, kwa TikTok. Elijah anaangalia, anaangalia, anasema wakati ambapo watu wanafanya vituko, si unaona watu bado wanatapika na wanakuwa delivered. Elijah anasema, huyu ni mwenzangu huyu. Huyu sasa anaelewa. Kwetu kuko hivi. Kwetu kuko hivi. Kwani hawa wametoka wapi hawa? Kwetu kuko hivi. Elijah anaangalia. Ni saa 7. Ni nini? Pigeni kelele, kwani huyo Mungu ameenda wapi? Huenda ameenda safari na safari ni ya mbali. Ameenda wapi? China. China kuna corona iliinuka huko. Huenda Mungu wenu alikufia China. Ama ile ndege imeanguka Kazakhstan huko imeanguka na yeye. Anakuja anaangalia TB Joshua bado anahubiri, anasema huyu ni mwenzetu. Anaangalia mwingine huyu. Anaangalia bado anaangalia, anakuta watu wengine wanatangaza viti. Anakuja anapata Angela Chibalonza anaimba Krismasi, Krismasi, anasema huyu mama ni mwimbaji wa kwetu huyu. Huyu anaimba mpaka unaokoka mwenyewe. Anaimba unaokoka. Anasema okay. Ni saa 8:30. Fanyeni hivi. Ikiwa imeshindikana ni saa ngapi? Saa 9. Wacheni. Mnapiga kelele. Anakuta wamejikatakata na panga, wamejikatakata na visu, damu inamwagika. Eti ni kawaida yao kuomba ili ionekane nguvu za Mungu ndizo hizo, wanajikatakata. Elia anaambia, mnajiumiza hivi, mnajiumiza. Njoni, leteni ile fahali, chinjeni, weka hapa kwa hii madhabahu yangu. Maandiko nasema na akarekebisha madhabahu kutumia mawe 10 na ngapi? Prophetic sacrifice. Anasema hii akarekebisha madhabahu kutumia mawe 10 na ngapi? Prophetic sacrifice. Anasema hii itakomboa makabila 10 na ngapi? Siku gani? Siku ngapi? Saa ngapi? 9. Hour of sacrifice. Alafu anasimama anasema chukueni mitungi ya lita kama 20 20 hivi, mitungi 4, mimineni maji hapa. Ha! Tutamimina maji hapa. Chimbeni mtaro kuzunguka hii madhabahu. Oi. Wale manabii wa Baali wanasema huyu mtu ana akili. Hata kama moto utawaka. Sasa moto utawaka juu ya itaingia kwa maji. Sasa hapa hiyo ndio sasa haifai. Hata afadhali ile yetu maumbile. Sasa wana pocket. Ni kama ni kutupotezea wakati. Tulikuja kufanya nini hapa? Elia anaambia chimbeni mtaro, mwageni maji. Mwageni maji. Mwaga tena. Na wakamwaga mara ngapi? Sijui ni 3 mara 4. Ikaleta 12 gallons. Akasema sasa kaeni kando. The Bible says he said, Lord Jehovah, answer my prayer and show them that you have commanded me to do this. Before he finished prayer, Fire came from heaven and consumed the sacrifice, the wood, the stones, and the water, and leaked water. Nothing was left. And people bowed down and said, Jehovah is God, Jehovah is God, Jehovah is God, Jehovah is God. And he said, stop praying. Naomba unafiki. Si mlikuwa mnaomba Baali? Shikeni manabii wa Baali muwaue wote. Wote 450. One man anointing ikamaliza manabii wote. God will use you. He has given you power to destroy all the altars in your family. One man, just you. God will use you. There is enough power and authority in our kingdom. Power and authority. In our kingdom, in our kingdom, in our kingdom. When you are in the kingdom, your children are not supposed to be sick. You exercise power and authority. You come against all power and authority in the mighty name of Jesus. Demons of sickness, I command you to leave my children. Out in the name of Jesus. Very early in the morning, your child will be okay. Exercise the power. You are in the kingdom.